RAIS TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah. Ndugu mtazamaji wa RAIS TV Nuru ya Islam, mashallah, tuendelee na kipindi chetu cha maswali na majibu kuhusu dini yetu hii. Sio maswali ya siasa, bali ni maswali ya dini. Lakini mashallah, leo ni kipi ambacho kiko hewani? Leo tumetembelea katika Suratu Tauba, sura ya 9 aya ya 35 pale Allah katujuza, a'udhu billahi minashaitani rajim, inna iddata shuhuri inda Allah, hakika miezi ambaye iko mbele ya Allah, ithna ashara shahran fi kitabillah, ni miezi 12. Sasa kama Muislamu mashallah, inabidi sasa hizo miezi 12 ajue moja mpaka moja cha Mungu mashallah, ingalau basi au na juhudi za kujua dini yake. Lakini tunasema jamani, kabla ya kwenda mbali mashallah, jaribu kusubscribe na kulinki ili mashallah endelee kuchuma mengi kupitia RAIS TV. Leo tuna kijana wetu wala muhifadhi kameramani Juma, na pia mashallah mwenzenu katika kwa kutoa sauti ndugu yenu katika dini Abubakar Zubeir na maarufu Aba Sauda. Inshallah kidogo tunakwenda kupitia baadhi ya Waislamu kuwauliza, alafu na unapata zawadi yao. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hapa tupo Buyenzi barabara ya 5, takriban namba 37 hivi. Alhamdulillah, ndugu yetu yuko alhamdulillah, kama kawaida RAIS TV Nuru al-Islam mara nyingi sana inatoa dawa za mitaani. Mashallah, mbele kuna kijana wangu Sheikh. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, hujambo?
Alhamdulillah.
Sheikh, jina lako nani?
Naitwa Uthman Ramadhan Nyandi.
Mashallah, unazungumza na ndugu yako Abubakar Zubair. Sheikh, leo kipindi ni kama zawadi yani. Sote ni Waislamu alhamdulillah. Na sikitiko kuna baadhi ya Waislamu ambao miezi ya Uislamu hawajui. Hasa leo kama Muislamu mashallah, hebu tunakuomba ututajie miezi 12 kwa kufutafatana mashallah. Nafatana moja, mbili mpaka 12. Karibu Sheikh.
Naam.
Mwezi wa kwanza?
Na mwezi wa kwanza ni Muharram, ndio tukwemo mwezi mtakatifu.
Naam.
Mwezi wa pili ni Safar.
Naam.
Mwezi wa tatu Rabiul Awwal. Mwezi wa nne Rabiul Thani. Mwezi wa tano Jumada al-Ula. Mwezi wa sita Jumada al-Akhira. Mwezi wa saba Rajabu.
Naam.
Mwezi wa nane Shaabani. Mwezi wa tisa ni Ramadhani Mubaraka.
Aiyo.
Mwezi wa 10 Shawwal. Mwezi wa 11 Dhul Qaada. Mwezi wa 12 Dhul Hijja, ambao ni mwezi ambao watu wanaotembelea nyumba takatifu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Maka ko. Naam.
Hebu tunarejea, unasema mwezi wa kwanza ni Safar. Nani Muharram. Mwezi wa pili Safar. Mwezi wa tatu
Rabiul Awwal. Rabiul Awwal.
Rabiul Awwal Sheikh.
Rabiul Awwal, naam. Rabiul Awwal. Shahru alladhi wulida Rasul sallallahu alayhi wasallam. Naam. Mwezi wa tatu Rabiul Awwal.
Kweli?
Naam.
Sheikh, naona kwamba umeruka kidogo. Kwa kweli kabisa, kwa sababu Aiyo, wa pili.
Kwanza ni Muharram. Mwezi wa pili Safar. Mwezi wa tatu Rabiul Awwal. Mwezi wa nne Rabiul Thani. Mwezi wa tano Jumada al-Ula. Mwezi wa sita Jumada al-Akhira. Mwezi wa saba Rajab. Mwezi wa nane Shaaban. Mwezi wa tisa ni Ramadhan Mubaraka. Mwezi wa 10 Shawwal. Wa 11 Dhulqaada, mwezi wa kuikaa. Mwezi wa 12 Dhulhijja, ambao Waislamu wanaenda wapi? Maka kufanya al-ibadati tofauti.
Labda ungefikiria katika yani Muharram, Safar, umesema Rabiul Awwal.
Rabiul Awwal.
Sio Jamaat Awwal.
La la la, Rabiul Awwal.
Naam.
Rabiul Awwal shahru urida fi Rasul sallallahu alayhi wasallam.
Aiyo.
Rabiul Awwal amul fil. Rabiul Awwal shahru alladhi, mwezi wa tatu. Mwezi ambao azaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, matokeo ya tembo huko. Naam.
Asante mashallah. Na kwanza kijana wangu Allah kulipe kheri. Kama kawaida unajua mtu kwanza kama nakavouliza inabidi kwenda naye vizuri ili uone je kabisa huwa mustaidi ama labda amesema sema tu. Sheikh, kama kawaida inshallah RAIS TV alhamdulillah inakupa zawadi yako hapa Sheikh. Sijui unasemaje?
Naam, nasema eti
Sogea bana, kamera ikuone vizuri, maana umejificha sana. Usiogope.
Nasema ETV mashallah, TV nzuri ilipita mwezi Ramadhani inshallah, na mimi kaonekana na TV.
Naam.
Mungu atembelea watu miezi yote.
Naam.
Isi mwezi mmoja mmoja tu, watu hawawezi kuelewa, hao watu hawawezi kupata elimu. Miezi yote tu mafanya vipindi vya dini inshallah, watu waeleweke na wapate elimu na wapate elimu. Allah awabariki inshallah.
Amin amin.
Na wasilishie shughuli zenu ziwe nzuri zenye baraka na amani.
Amin ya Rabbi. Pia tunakuomba kama ndugu yetu mashallah, Inabidi tufuatilie sana vipindi ambavyo ni vingi shekhe. Umesema tu mwezi Ramadhani, la hata ni baada ya Ramadhani pia tuko tunapita pita kidogo, sema mfuatilie katika YouTube labda. Kwenye YouTube mashallah, subscribe kisha na ushare mambo kama hayo mashallah, utajikuta kwamba
Biblia bibana, mimi vitu ya mtandao nini sijaingia katika mtandao, sina simu mtandao, ndio maana mimi waga vitu ya vipindi naviona kwa wengine tu, na kwa wengine wananionyesha na mimi nasema huyu ni fulani, huyu ni fulani, kule mwanadini mkubwa hivi. Naam.
Hi wa barakatuh, alhamdulillah. Aywa, tuko katika harakati zile za dawa za mtaani na kama kawaida alhamdulillah, hapa tupo katika barabara ya 12 hapa 0 namba 20 hapa alhamdulillah, ni nafasi ambapo Waislamu wanakaa wengi. Ukiona mashallah wengine huku wako busy sana wanakunywa kahawa, wengine kule mashallah biashara kawaida. Bila shaka alhamdulillah tunakwenda mbele kidogo tu kwa sababu moja bado moja. Naam, shekhe wangu, assalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh.
Shekhe, hujambo shekhe?
Salama alhamdulillah.
Shekhe za kazi?
Wallahi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama.
Mashallah, naona kabisa mnakwenda safi, naona kazi alhamdulillah.
Pole pole alhamdulillah tunapambana hofu kidogo.
Naam, shekhe, labda jina mashallah, pia jina langu Abubakar Zubairi, jina maarufu Aba Sauda.
Ali Mikdad.
Naam shekhe, leo katika dawa za mitaani ni kuhusu mazungumzo. Allah akasema katika sura Tauba, ni sura ya 9 aya ya 35, akasema hakika miezi ambaye Allah iko mbele yake huko ni miezi 12 ndani ya kitabu. Sasa inabidi mashallah, yani Muislamu sasa miezi 12 hizo tujue moja baada ya moja. Manake mtu anaweza kujua labda miezi ya kizungu Januari mpaka Septemba. Lakini labda katika dini sasa pia tuone, je, watu wanafuatilia au vipi? Sheikh, karibu Sheikh. Naam. Mwezi wa kwanza Sheikh.
Mwezi wa kwanza ni Muharram, mwezi wa pili ni Safar, Mwezi wa tatu ni Rabiul Awali, mwezi wa nne ni Rabiul Thani, mwezi wa tano ni Jumadal Awal, mwezi wa sita ni Jumadal Ula, mwezi wa saba ni Rajabu, mwezi wa nane ni Shaabani, mwezi wa tisa ni mwezi mtukufu tumeuzoea, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa 10 mwezi wa Shawali, mwezi wa 11 ni Zulqaada, mwezi wa 12 ni Dhulhijja.
Naam.
Hiyo ndio miezi 12 ya Hijiria hii tumefuata ya dini ya Kiislamu. Inshallah.
Sheikh wangu atakubariki sana alhamdulillah. Kama kawaida RAIS TV ina uzoefu wake wa kumpa mtu zawadi ambaye mashallah, si kwa sababu labda kama ndio labda kila siku ni zawadi. Hii ni kama tashjiati, yani ni kusema watu wa aiwa, kusema kama zile nguvu, yani waongeze kufuatilia vitu kama hivyo inshallah. Sheikh Arab, Sheikh karibu Sheikh. Sheikh unasemaje bwana?
Wallahi Mwenyezi Mungu awazidishie kwa juhudi hii ya harakati hii. Ni moja ya changamoto ambayo inahimiza vijana kwenye nafasi mbalimbali, tuseme za kazi, kwa sababu muda umetubana, kuweza kuhudhuria labda madarasa au kwa kile ambacho tumesikia kuweza kukikariri au kukihifadhi, inakuwa inaleta changamoto ya kuweza kukumbuka yale ambayo yanatuhusu kwa njia moja au nyingine inshallah.
Naam.
Wallahi Mwenyezi Mungu awabariki, awahifadhi kwa kazi hii, kwa kipindi hichi kiweze kusonga mbele zaidi na zaidi inshallah. Amin.
Inshallah mashallah, ndugu yetu Allah mlipe kheri. Tunakuomba pia leo kwa inshallah fuatilia channel RAIS TV ili ufuatilie mengi zaidi inshallah. Naam, Allah kubarikini sana. Amin, amin, amina. Na bila shaka ndugu Muislam, hapa tunakwenda mbele kidogo, fuatilia mguu mmoja hadi pili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mashallah, tunaendelea na kipindi chetu ambacho ni dawa za mitaani za kuulizana kuhusu dini ya Uislamu, kwa sababu alhamdulillah Uislamu ndio hivyo jamani. Ulimwengu wa leo inabidi watu wasome dini yao. Leo ni swali moja tu la kuhusu miezi 12 za Kiislamu, lakini sharti unaanza moja mpaka 12. Kwa hivyo alhamdulillah, mbele kidogo pa kuna vijana wangu alhamdulillah, Allah walipe kheri. Wako natumia kahawa, Allah awabariki. Alhamdulillah, naona kahawa siku hizi ndio vijio vya kahawa pia tunawatembelea. Naam, asalamu alaikum. Washekha mjambo? Mashallah, jama za kazi hapa. Naona mna enjoy katika kahawa. Allah wabarikini inshallah. Jamaa samahani kidogo, manake sio mara ya kwanza kuja hapa sisi. Mashallah tukipata wasaa tunapita pitia baadhi ya Waislamu ili tuone je wanafahamu dini yao vipi. Leo ni swali moja tu. Ni swali moja ambalo linaambatana sana na miezi za Uislamu. Leo la ajabu tunajua Januari, Februari mpaka Desemba. Lakini mtu katika dini yake hajajua miezi ya Uislamu. Naam shekhe. Ayo kwanza kidogo naomba idhini labda nikae kidogo Sheikh Isa. Nikae kidogo hapa. Asante ya akhi. Naam Sheikh Isa, haujambo Sheikh?
Ndivyo manake tuna umoja moja hapa. Sheikh, salamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Sheikh, jambo ya akhi.
Alhamdulillah Sheikh.
Hey, hapa ni kipindi kizuri Sheikh wangu, ni kipindi kia yani kuulizana kabisa dini. Sheikh, eti bwana. Aha, leo kuna watu wanabobea katika miezi ya kimasihia, yani January ima Janvier mpaka Desemba, ima Desemba ndio hivyo katika Kifaransa. Lakini labda katika dini kusema leo ni mwezi gani, aidha taja miezi 12 panakuwa uzito. Sheikh, labda kidogo utaweza? Naam, karibu.
Sintoweza shehe wangu. So kuipambanisha hivi kwa moja kwa pamoja sintoweza, lakini
Hebu jaribu kidogo, labda unaweza kuanza miezi mitatu kwanza. Jina, inshallah, jina la kwanza, jina.
Mimi naitwa Shaabani Ramadhani.
Tena katika mwezi huo Shabani mundani nadhani. Ukifikia katika Shabani huko shekhe utaweza. Shekhe karibu inshallah Sheikh Shabani. Naam. Mwezi wa kwanza?
Muharram bwana.
Asante. Mwezi wa kwanza Muharram, wa pili
Dhulqada.
Dhulqaada. Tatu.
Dhulqada.
Wa kwanza Muharram, wa pili Dhulqaada. Wa tatu
Imeniruka kidogo shehe wangu.
ni Shaabani, labda Shaabani, Na Shaabani pia mwenda katika mwezi.
Kwa kuiunganisha inavyotakiwa ina siwezi, lakini ndio unakuwa uzito.
Ndipo panakuwa uzito. Labda Sheikh Isa huko anaweza kaweza inshallah. Sheikh Isa, asalamu alaikum.
Msalam.
Tumesikia Sheikh Shabani anasema kwa kweli kuunganisha Muharram mpaka Dhulhijja panakuwa uzito. Labda Sheikh jaribu kidogo.
Hapo nitakwama. Kwa kweli.
Jaribu, hii ni dini jamani. Maana dini yetu ni watu wajue kama je, miezi ya dini yetu tunaifahamu kweli au kuna uzito? Tena baadhi ya misikiti wanakuwa wanaweka zile kalenda ile, mwezi fulani, mwezi fulani, tarehe fulani. Sheikh, inshallah jaribu Sheikh, jaribu.
Kwa kweli sitaweza.
Basi fuatilia inshallah channel RAIS TV mashallah, ili ufuatilie zaidi walioweza ima na pia watakayeshindwa. Sheikh, naam Sheikh, asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh wangu jambo Sheikh.
Alhamdulillah.
Samahani, labda nipitie kidogo huku. Asante mashallah. Sheikh wangu unazungumza na Abubakar Sheikh. Jambo Sheikh wangu.
Namshukuru Allah tu.
Mashallah, na katika mnaenjoy kahawa, Allah wabarikini inshallah, iwe kahawa ya neema inshallah, iwe ni dawa hiyo. Naam Sheikh, leo tuna kipindi ambacho kinazungumzia kuhusu miezi za Uislamu, miezi 12, na kuna zawadi atakayeweza inshallah kwa kupatia akianza mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Yaani unapangilia wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi 12. Sheikh, karibu Sheikh Suleiman.
Ya, hapo ndugu yangu Sheikh itakuwa ngumu. 1 mpaka 12 hiyo hamna kabisa. Hiyo haipandi.
Basi jaribu hata mitatu hivi mitano hivi labda.
Mitatu tunajua hizo, tunajua Mazulhijja, Mazulqada, tunajua Shawali, tunajua Muharram, Ramadhani, kitu kama hiyo.
Naam. Ramadhani.
Ni ile tu kujipanga tu, unajua tena ndio hivyo. Lakini inshallah itakuja taratibu.
Inshallah Sheikh wangu. Inshallah. Sheikh wangu, kwa kweli hii ni dini, kwa sababu dini kuna mtu anapatia ima nakosea na hakuna kuchekana. Hapana, ni mambo ya dini. Labda kisiasa ndio tungechekana hapa, lakini dini shekhe, kwa kweli ni ukweli, mtu kufuatilia mwanzo mpaka mwisho ni kujaliwa. Shekhe wangu inshallah, na karibu karibu kidogo shekhe. Tafadhali shekhe wangu. Naam shekhe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shekhe, jambo shekhe.
Alhamdulillah.
Shekhe, jina yako nani?
Abubakar.
Mazina wangu usiniangushe bwana. Mashaallah Abubakar, asalamu alaykum shekhe. Kipindi bwana kama zawadi tu, ukiweza unapewa, na ndio maana RAIS TV ni kusema ni vitu vya wepesi wepesi katika dini yetu yani. Umesikia labda swali kwa mzee wetu Sheikh Suleimani, Ni miezi 12 za Uislamu, lakini unafatanisha mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12. Ukiweza kuna zawadi Sheikh. Karibu Sheikh Abubakar. Mwezi wa kwanza.
Naam. Muharram,
Asante. Wa pili.
Safar,
Naam, tatu.
Rabiul Awwal,
Naam, nne.
Rabiul Thani,
Tano Sheikh.
Jumada al-Ula,
Naam, sita.
Jumada Thani,
Saba.
Rajab,
Nane.
Shaabani,
Tisa.
Ramadhani,
10.
Shawwali, Dhulqada, Dhulhijja.
11. 12. Takbir.
Allahu Akbar.
Nilisema shekhe wakari wa bwana. Bwana. Wewe shekhe, wewe ni kidume shekhe. Wewe ni kidume. Shekhe wangu, karibu. Kwa.
Shekhe, hebu kwanza fungua kidogo. Fungua alafu shekhe kidogo tupige chabo kidogo bwana.
Naam.
Usione huko.
Lazima tujue mna nini.
Eh?
Nashukuru.
Naam.
Allah walipe kila la kheri. Naam.
Shekhe, ndio mara ya kwanza labda kuona vitu hivi au vipi?
Sio mara ya kwanza. Lakini kwako ni mara ya kwanza. Na huwa naona kwa watu wengine, lakini sio kwa hii nchi wala sio kwa huyo mji. Yeah.
Sheikh Abu, Allah kulipe kheri. Kwa kweli kipindi hiki ni kipindi ambacho kinaita watu waje wasome dini yao. Hivi ni vidogo shekhe, sio kusema mpaka hela, hapana. Ni mambo mashallah mtu akuwe tayari kwa sababu leo kuna kifo shekhe. Ni ajabu kuona mtu miaka 40 20 katika dini hajajua dini. Kwa hivyo inshallah kubwa shekhe wangu, fuatilia Rais TV ili inshallah endelee yani kupata mengi inshallah. Naam, Sheikh Suleimani.
Naam Sheikh.
Inshallah Allah kupeleka inshallah.
Karibu tena bwana.
Inshallah. Naam, alhamdulillah. Bila shaka mashekhe, naona Sheikh Isa bwana akapatia kule shekhe. Alayhi salatu. Kwa hivyo alhamdulillah, hapa ndipo mwisho wa kipindi kwanza. Naona vijana wengine huko, lakini hapana, labda kidogo mbele huko. Ah, shekhe bwana. Ah, shekhe unakimbia tena shekhe. Naam mashekhe. Mashekhe mnakwepa jamani. Msikwepe jamani, msikwepe. Tunakuja huko.
Ndio bwana, masuala ya dini.
Naam, shekhe zangu, asalamu alaykum.
Salama.
Shekhe, hujambo?
Jambo.
Ah, sio Muislamu, mbona ndevu zake bwana nzuri kabisa kama Muislamu shekhe, mashallah, alhamdulillah. Naam, shekhe, wewe ni Muislamu ama sio Muislamu?
Kuwa Islamu au sio Muislamu?
Naam.
Kusema uwe Islamu au sio Muislamu sio kosa. Kosa ni kuwa mtu wa mazambi tu.
Naam. Sawa sawa.
Mtu hataki Mungu. Yaani unawezekana ukawa Muislamu lakini uko na mazambi.
Sasa unajua maana ya Uislamu ndugu yangu? Maana ya Uislamu ni kusema kumnyenyekea Mungu, kusikia vizuri unavifata, kusikia vibaya unaviacha. Sasa wewe unajua kama Yesu alikuwa Muislamu?
Yesu. Yesu niko nagisi namjua mimi.
Yesu kwako ni nani?
Naye anagisa najua mimi.
Yesu ni nani mbele yako? Yesu ni Mungu ama ni mtume?
Injua acha hivyo. Yeye ndo anajua gisi kitu alivyo kwangu, na mimi kitu najua kiko kwangu kwake. Mimi ndo chenye najua changu.
Asante sana kabisa.
Kwanza kitu cha kwanza najua Yesu kwangu ni mtu wa maana sana.
Sasa Yesu kwako anasema Mungu ni umoja. Yesu anasema Mungu ni umoja. Sawa eh? Ni ukweli ma hapo ni uongo?
Yesu anasema Mungu ni mmoja, tena naye alijisemea ati mimi mtu mwenye anasema kama mimi ni Mungu, huyo ndo Antikristo. Yaani alijisemea hivyo hivyo.
Sasa bwana, asante sana. Naona kama kabisa kweli wewe na Yesu unampenda Yesu sana kabisa. Lakini Yesu alikuwa ni Muislamu na hivyo hivyo inabidi pia ukuwe Muislamu inshallah. Yesu aliabudu Mungu mmoja na hivyo hivyo akafunza watu kwamba Mungu ni umoja, kwa sababu pakiwa Mungu wawili tutapata tabu. Haiwezekani utumikie bosi hawa, utapata tabu. Sawa ndugu yangu eh? Asante kabisa kufuatilia channel Rais TV. Naam, asante kabisa. Mungu abariki inshallah. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah. Ndugu mtazamaji wa Rais TV Nurul Islam, hapa ni Buyenzi barabara ya 19, mashallah. Ukitazama mandhari mazuri sana. 0 namba 10. Mbele kidogo alhamdulillah kuna vijana wanakaa. Kama kawaida Rais TV ni kuwahoji kuhusu dini, sio kuhusu siasa wala nini. Naam. Sheikh wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Sheikh, assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, hujambo ya akhi?
Si jambo, alhamdulillah.
Sio kadi kidogo hapa.
Naam, karibu.
Asante ya akhi. Alhamdulillah. Naam, Sheikh, ni kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yetu. Kama kawaida mimi naitwa Jina Abubakar, jina lako nani?
Abdurrahman Hussein.
Abdurrahman, Sheikh, jambo?
Si jambo, alhamdulillah, namshukuru Allah.
Mashallah. Leo mashallah swali ambalo liko hewani ni kuhusu miezi ya Uislamu, miezi 12. Na kikubwa tu tunataka kutaja 1, 2, 3 hadi 12. Sio mtu labda aanze mwezi wa kwanza arukie mwezi wa 9, aidha mwezi wa 10, mwezi wa 12, hapana. Na kama kawaida Rais TV ukipata mashallah, ukiweza maswali kuna zawadi yako Sheikh. Karibu Sheikh wangu. 2, lakini sharti unafuata 1, 2, 3, 4 hadi 12. Kuna zawadi Sheikh inshallah. Karibu Sheikh wangu.
Mwezi wa kwanza ni Muharram.
Naam.
Mwezi wa pili ni Al-Safar.
Naam.
Mwezi wa tatu ni Rabiatu al-Awwal.
Rabiul Awal. Mwezi wa nne ni Rabiul al Akhir, Rabiul al Akhir. Mwezi wa tano ni
Mwezi wa tano.
Ni Juda. Mwezi wa tano ni Juda, yani nasikia kama vile pressure inaenda mbio.
Bwana pole, tulia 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 kule, tulia kwa sababu ni kweli make miezi wengi ndio hivyo. Aha, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir. Aha, tunakuja
Ni Juda al Juda al ula.
Shekhi wangu Abdurrahman wakono kama mada leo kidogo unaona
Miezi miwili inanisumbuaga kwa kusema, lakini ya kufuata yote naijua. Miwili tu ndo inanisumbuaga, inanikaa.
Fatilia sana RAIS TV, inshallah utasikia wanakukosoa vizuri hapo mashekhe, sababu ni haki za mashekhe kuwakosoa watu ambao wanashindwa katika vipindi hivi. Sio kusema labda vipindi hivi tu vinapita kuna lengo maalumu. Wakishindwa watu lazima shekhe ataikaa chini atoe darasa, na ndio maana ukifuatilia katika RAIS TV YouTube yako unasema kumbe hapa sio Juda, utasikia wanakukosoa. Allah yabariki shekhe wangu shekhe. Maa salam shekhe.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe wangu mashallah, labda mbele kidogo hapa pia kuna kijana wetu. Labda shekhe, vipi shekhe? Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Shekhe, jambo?
Jambo, alhamdulillah.
Ni kipindi ambacho kinajuzana dini ya Uislamu, sio kuchekana bali kuelimishana, na alhamdulillah sisi Waislamu ni lazima kuhimizana kusoma dini yetu. Kama kawaida leo tu ni kipindi cha maswali kuhusu miezi 12 za Uislamu. Sio ajabu mtu akajua miezi ya Kinaswara, January, February mpaka mwisho. Lakini sasa hapa, je, dini yetu Allah alivyosema katika sura ya 9 Tauba aya ya 35 pale, hakika miezi ambayo Allah iko kule kwake ni miezi 12. Sasa tunataka hebu tuijue ni miezi gani? Naam Sheikh, karibu Sheikh.
Kwa hapo sijaweza kuikariri yote.
Eti unajua labda kama mingapi hivi?
Na mitano hivyo kama some sita.
Hebu jaribu jaribu, haya kwanza.
Muharram, Zulhijja, Ramadhan, Shaban, Ramadhan, Shaban, Shawwal na Zulqada.
Naam, pili. Mashaallah. Mashaallah.
Hiyo kama misita hivyo.
Alhamdulillah, Sheikh wangu Allah kulipe khairi, na labda fuatilia sana katika channel TV ya RAIS TV utapata faida za inshallah Sheikh. Hayo Allah bariki. Ma salam Sheikh. Na mashallah, asalamu alaikum ndugu mtazamaji wa RAIS TV. Hapa ni katika mashallah ofisi kubwa sana ya kundi la khairi, Allah wahifadhi. Alhamdulillah, aiwa, na Allah ndio shahidi ili kundi alhamdulillah siku nyingi sana limefanya kazi. Mbele kidogo na dada yetu pia inabidi kumuuliza kuhusu mambo ya dini. Dada, asalamu alaikum.
Salam.
Dada, ujambo?
Sijambo.
Aiwa, dada yangu jina lako nani?
Salma Amrani.
Mashallah, binti Murani, alhamdulillah, Allah kulipeni khairi. Hapa ni RAIS TV Nurul Islam, kipindi kinapitishwa live katika YouTube ili watu wafahamu dini yao. Leo ni swali moja tu kuhusu dini yetu. Unaanza 1, 2 mpaka mwezi wa 12. Unafuatanisha. Ukiweza kuna bahasha yako. Karibu. Mwezi wa kwanza.
Muharram, Safara, Rabiul Awwal, Rabiul Sali, Jumadan Ula, Jumadan Akhira, Rajab, Shaban, Ramazan, Shawwal, Zulkada, Zulhijja.
Naam. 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 Takbir, Allahu akbar. Ah dada, mashallah, wallahi kabisa, alhamdulillah. Dada, hapa kuna bahasha hapa. Hii bahasha yako hii. Sijui unasemaje kuhusu kazi kama hizi.
Nashukuru. Kama itakuwa hata muda mwingine unaweza kuja unaniuliza inshallah.
Alhamdulillah.
Tunakuomba kwa ajili ya Allah fuatilia katika YouTube RAIS TV Nuru ya Islam upate inshallah faida nyingi, sababu ni mashekhe tofauti. Allah kulipeni kheri na kazi hii mashallah, Allah ihifadhi vizuri na tujalie ikhlasi. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, hapa tupo Buyenzi, barabara ya 19 namba 21 Buyenzi. Mashallah, mbele yangu kuna duka ambazo Waislamu wamejikita katika makazi mbalimbali alhamdulillah. Kwa hivyo tunakwenda kidogo kuwahoji kuhusu dini yetu ya Uislamu. Alhamdulillah, kama unavyoona mandhari hapa, mashallah, mandhari mazuri sana. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hamjambo jamani hapa?
Jambo.
Za kazi. Mashallah, hapa ni kipindi ambacho labda mmekisikia katika YouTube RAIS TV Nuru ya Islam, tunaulizana kuhusu dini. Wa alaikum salam. Leo swali ni kuhusu miezi za Uislamu. Natakayeweza mashallah kuna zawadi yake nono. Yaani miezi 12 unataja moja, mbili hadi 12, sio unataja huko naruka huko. Kwanza jina kuna nani?
Jamu Zubair Abubakar Zubair.
Mashallah, mashallah. Haya, karibu. Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza ni Muharram.
Naam.
Wa pili Safarun. Wa tatu Rabiul Awwal, wa nne Rabiul Thani, wa tano Jumada al-Ula, wa sita Jumada Thani, wa saba Rajab, wa nane Shaban, wa tisa Ramadhan, wa 10 Shawwal, 11 Dhul Ahada, 11 Dhul Qa'da, 12 Dhul Hijja.
Takbir. Naona kabisa alhamdulillah unakuja vizuri Abu Zubair. Zubair bin Abubakar, Allah kuhifadhi na babako. Alhamdulillah, hapa naona kuna zawadi hapa kama kawaida. Yani zawadi hapa sijui, tazama kwanza alafu useme ni zawadi ima sio zawadi.
Mashallah ni zawadi.
Unasemaje kuhusu zawadi hiyo?
Naam, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona amenijalia kujua nikajibu kwa usahihi. Naam.
Pia unasemaje kuhusu kipindi cha RAIS TV, yani dawa za mitaani? Je, wafanye juhudi gani labda ili tena wengine wafuatilie kwa wepesi?
Na mwingine inabidi tufuatilie na tufuatilie kwenye YouTube kwa hizi inasema hii channel RAIS TV Nuru ya Uislamu. Tuko kwa ajili tupate kujua na tufafanue dini yetu ya Uislamu tuielewe kwa ufasaha.
Asante. Allah ibariki. Alhamdulillah. Bila shaka ndugu mtazamaji, hapa ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo mashallah. Tumeanza Buyenzi ya juu hadi ya chini. Allah tunamuomba tujalie khair na baraka ya Rabbil Alamin. Hasatan wale ambao wamejitolea ni siku ya leo, Bwana Sheikh Juma kameramani, Allah amlipe khair inshallah, na hivyo hivyo ndugu yenu katika dini Abubakar Zubair, mashallah kameramani ambaye mara nyingi salamu nampatapata katika YouTube. Waislamu, hii dawa sio mtu mmoja. Kikubwa tu subscribe, alafu ushare na wengine, alafu pia ulike mashallah, utajikuta pia nao unatuma wengi wanapata khair. Mola tupe khairi na mwisho mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.